Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kuna tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na msanii KILLI aliyekuwa msanii kutoka lebo ya KONDEGANG. Siku ya jana alikuwa kwenye mahojiano pale Clouds, na alikuwa akiwa anafanya interview, akawa anajaribu kuelezea baadhi ya vitu, muziki wake sasa hivi ana ngoma zake mpya ambazo zinakuja, lakini pia maisha yake sasa hivi yupoje, lakini pia akawa amejaribu kuulizwa swali kuhusiana na record label yake ambayo alikuwa nayo mwanzoni. Sio Kings Music jamani, KONDEGANG, maana kule kwa Kings Music tulishatoka kitambo sana, so hata kuzungumzia hatuzungumzii habari za kina Alikiba na kina KILLI pamoja na Cheed. Tunazungumzia Konde Gang ya Harmonize. Mwamba bana ameweza kuelezea kwamba unajua watu wengi wanaamini kwamba sisi tuliamua kuterminate contract kutoka pale KONDEGANG, labda mimi pamoja na mimi KILLI na Cheed vile vile na Angela. Wanaamini kwamba huenda sisi tuliamua kuterminate contract tujiondoe pale, lakini hapana. Ila wao anasema kwamba siku moja bana wakawa wamepigiwa simu na uongozi wakaambiwa kwamba Cheed, KILLI na Angela njoni hapa tunawahitaji mara moja. Wakawa wameenda kwenye kikao. Walipoenda kwenye kikao, yaliyozungumzwa ndo hayo. Mojawapo ni kwamba tunataka tuvunje mikataba na ninyi wasanii wa hawa watatu ambao ni Angela, Cheed pamoja na KILLI. Kwa hiyo watu waliokuwa wanaamini kwamba washikaji ndio waliamua kujiondoa wenyewe, hapana, ila uongozi wa KONDEGANG ndio uliamua kuondoa ili waweze kubaki wawili tu, yani abaki Harmonize pamoja na Ibra. Lakini bado mpaka sasa hivi naambiwa hata Ibra pia hali sio shwari, yani haipo comfortable kabisa, na unaambiwa yani uendeshaji wa ile lebo kama vile hauko vizuri. Mwamba ana focus sana kwenye mambo yake personal, Harmonize nazungumzia, yani ni kama vile ana focus sana kwenye vitu vyake binafsi. Anaweza kawa anasumbuliwa tu na let's say na mapenzi yakamtesa sana akashindwa kufocus kwenye kazi. Unajua kwenye mapenzi na kazi sometimes unaweza karibu kitu ukaribu brand yako, karibu jina lako. Kwa hiyo manake anaweza kafocus kwenye kitu chake akashindwa kufanya promotion ya wasanii wenzake, wasanii wake. Tunaonaga Diamond pia msanii wake akitoa kazi, kama ni msanii mdogo huwa anatumia muda mwingi sana kumpromote aweze kuwa mkubwa ili baadaye ajitegemee. Kwa mfano sasa hivi Zuchu. Zuchu alivyofanyia promotion ilikuwa ni kubwa sana. Diamond ametumia muda mwingi sana kumpromote Zuchu, amempromote sana mpaka afikia Zuchu amekuwa mtu mkubwa sasa hivi. Sasa akitoa kazi Diamond anaweza akaposti baada ya siku moja akaposti kwamba Zuchu ametoa ngoma, au akaposti kwa wakati huo na asifanyie promotion yoyote, kwa sababu anajua tayari Zuchu ameshakuwa mtu mkubwa, ameshaenda mjini, ana followers wengi, ana watu ambao wanamshabikia. Kwa hiyo yeye atafanya promotion na ngoma itaenda mbali. Lakini Harmonize unaambiwa yeye kazi yake ni ndogo sana kufanyia promotion msanii wake. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, na wao waliamua kuwafukuza hawa wasanii kutoka KONDEGANG, na mpaka leo hii wanaendelea na maisha yao kama kawaida, lakini sio kwamba eti wao waliamua kuvunja mikataba wote, si Angela wala si huyu kina Cheed pamoja na KILLI, ila uongozi ndio uliamua kuwaondoa mara moja. Sasa baada ya kusema hivyo, unaona maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa. Huyu anasema kwamba akaja akauliza akasema kwamba nyie peji za umbea ndo mlikuwa mnasema wamejitoa, Harmonize hawapi promo nzuri, mara hawana maisha mazuri. Leo hii tena mnasema kwamba eti waliitwa na uongozi wakaamua kuondolewa. Basi kwamba sie umesikia hapo, kumbe mkwanja ndo ulikuwa tatizo, pesa ilikuwa ni shida, wakaamua kujiondoa. Mwamba alikuwa hana pesa ya kuweza kuwa manage hawa wasanii, kwa hiyo akabidi wawaite waondoe mara moja. Wasema na Mavoko alivyojitoa WCB, shida ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni mkwanja au ilikuwa ni vipi? Wasema kwamba sasa mbona unachanganya hapo? Au wanasema walitimuliwa tofauti na Mavoko, yeye alijitoa kuendesha wasanii sio mchezo. Wasema kwamba endelea kutupa promo tu. Wasema kwamba muongo sana wewe. Sisi tunasema ni hivi, Mwamba anajua kumanage, lakini sema ni nini, mambo yake binafsi ndio yanamsumbua. Wasema unaelewa maana ya kuterminate contract? Au unaongea ongea tu ujinga ujinga, wewe mjinga, haujui chochote. Wasema kwamba na Ibra TZ kazima ghafla, yani siku hizi hata asikiki, maskini wa Mungu. Ibra yupo kweli ama kifupi?
Mwamba alikurupuka kufungua record label. Ni bora angetafuta tu manager moja mkubwa akamsimamia yeye kama yeye, na sio kulazimisha naye afungue record label akitaka kufanania na Diamond. Angalia sasa hivi mambo yanazidi kumshinda. Alikuwa na wasanii walikuwa ni kama sita hivi. Alikuwa amesaini wasanii watano, sasa hivi wamebakia wawili, na Ibra pia amemshindwa. Ibra pia amebaki kuhanyahanya tu, wala hasikiki tena kama vile ni msanii wa Tanzania. Wakati dogo alikuwa ana kipaji na alikuwa anakuja kwa kasi kwelikweli. Kinachokuja kutokea Harmonize, hata huyu Ibra pia ataondoka pale KONDEGANG. Trust me, ni swala la muda tu na tutaona hayo mambo si muda si mrefu. Wanasema kama kwamba sio uongo huyo jamaa da bongo bwana. Wasema kila ndage ameona asikose pesa ya bangi, akawambia nombeni muondoke kwenye record label maana hali ni ngumu sana. Wanasema kwamba kama hawana faida fa mchezo, Harmonize aliamua kuondoa kwa sababu hakuona faida yao. That's why ameamua kubaki na Ibra tu. Wasema walikuwa hawaingizi hela, bosi kawekeza akijua chap kwa haraka vibunda vitarudi, lakini sasa mwisho wa siku hela hazioni, akaamua kuwapiga chini wote. Wasema kwamba walikuwa hawaingizi hela hawa. Wasema kwamba natafuta akaunti kubwa ambayo ipo active, mwenye nayo anicheki. Wasema kwamba simple, tumesema kwamba mlichukuliwa mkatumika, we zeni mkapigwa chini, genge for everybody. Na story kamili wa kumhoji hapa ni Kajala tu, hakuna mwingine. Maelezo ya manager ndo kila kitu. Kajala alikuwa ameshachaguliwa kuwa manager, kwa hiyo anajua vitu vingi sana juu ya hawa watu, kwa nini waliondolewa pale baada ya yeye kuwa ameenda. Wasema da, hakika mkuu, wasema hawana mchongo kwenye game. Kwa hiyo sema mbona nyie hizi peji zenu kutwa mnamponda sana Harmonize, badilikeni. Wasema sasa kama lizi la bei ya jumla zimepanda, mlitegemea mwamba atatoa wapi pesa ya kuwahudumia wasanii wake kwenda kushuti video alafu na kununua rizila za kuvutia bangi? Kwa lazima vitu kama hivyo vingetokea tu. Tumuulize Kajala, lakini yeye atakuwa anajua ukweli wote. Wasema kwamba hajasema jamani, uongo ni ukweli mtupu. Wasema kwamba ulikuwepo, asema amelala hamo, Harmonize hawezi kumanage wasanii, yani ukweli ndo huo. Analazimishaga kufanana na Diamond, lakini Diamond hamwezi. Aishakuwa na capital kubwa sana sasa hivi. Diamond ana pesa nyingi za kuendesha maisha yake na kufanya vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Diamond si level za Harmonize. Harmonize inabidi akubali kwamba bado ni mdogo sana kujilinganisha na Jesh, kujilinganisha na Diamond pata mzee. Mambo ni mazito kwelikweli, mambo ni mengi, wakati ni mdogo. Bwana mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi kila wakati tunapita nazo. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunakuwa tunakusogezea. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments kwa taarifa nyingi zaidi. Huyo alikuwa ni KILLI akitoa historia fupi kwa nini pale walichomoka KONDEGANG wakaamua kujitegemea kama solo artist mpaka leo hii wapo kwa mtaa.